Pole sana na kujituma, pole sana na kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo.
Hakika hii hapa ni taarifa ambayo imejua kutetemesha nchi nzima, na taarifa hii hapa ni kuhusiana na chanzo cha kifo cha MC Pilipili. Jana kuna taarifa ambazo tulipata kwamba MC Pilipili amefariki kwa sababu ya pressure. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana kuanzia jana kwamba MC Pilipili inaonekana kwamba alikuwa na msongo wa mawazo na msongo wa mawazo ndio chanzo cha kifo cha MC Pilipili. Hilo ni jambo limeongelewa sana jana, na jana alikuwa ametoka Dar es Salaam na moja kwa moja anaelekea Dodoma kwa ajili ya kufanya sherehe yake pale. Of course kulikuwa kuna event na yeye ndo alikuwa MC kwenye hiyo sherehe ya jana usiku. Sasa kwa bahati mbaya hakuweza kufanikisha hilo kwa sababu kwenye mida ya saa 8 saa 9 hivi MC Pilipili alikuwa tayari amefariki dunia. Sasa hadi leo hii kuna story mbalimbali ambazo zimeanza kuibuka mpya kabisa kuhusiana na kifo cha MC Pilipili, na kwa uzuri taarifa hizi tunapokea moja kwa moja kutoka kwenye familia ya MC Pilipili. Hizi ni taarifa za uhakika kabisa, na kwa mara ya kwanza dada wa MC Pilipili amefunguka na inasemekana kwamba mwili wa MC Pilipili umepatikana una majeraha, hivyo si ugonjwa ambao umemuua MC Pilipili, lakini inasemekana kwamba ameuawa. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana huko kwenye familia ya kina MC Pilipili. Na unajua huyu dada alipokuwa anaongea analalamika na anasema kwamba mdogo wake ambaye ndio MC Pilipili sasa amekufa kifo cha maumivu sana. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa. Na pia mdogo wa MC Pilipili wa mwisho anaitwa Eric, naona mdogo wa kiume wa MC Pilipili alifunguka pia akasema kwamba MC Pilipili alimpigia simu na of course kuna baadhi ya mambo ambayo aliongea naye. Sasa hayo mambo hawajaweka hadharani kwamba MC Pilipili alimwambia nini, lakini inasemekana kabisa kwamba MC Pilipili alipatwa na majeraha na hayo majeraha ndiyo sababu ya kifo chake MC Pilipili. Sasa hadi sasa hivi Watanzania wanajiuliza kwamba nini haswa kilimkuta MC Pilipili na nini haswa kilipelekea kifo cha MC Pilipili. Hilo ni of course hilo ni jambo hadi sasa hivi kila mmoja anatamani kujua jibu lake. Sasa unajua MC Pilipili ilibidi azikwe siku ya Jumanne ambayo ndio kesho sasa. Sasa kutokana na uchunguzi wa polisi na hali kama hiyo, basi familia ya MC Pilipili hadi sasa hivi haina ratiba maalum kwamba MC Pilipili atazikwa lini, kwa sababu mwili wa MC Pilipili bado unafanyiwa uchunguzi ili ijulikane kwamba amekufa kifo gani. Hilo ni jambo ambalo linaendelea hadi sasa hivi mtandaoni, na kiukweli Watanzania wamebaki hawana usemi wowote, kwa sababu kila mmoja anashangazwa sana, na asilimia kubwa ya watu wengi walitamani tu kwamba ingekuwa ni huo huo ugonjwa na vitu kama hivyo, ingeishia hivyo, lakini ukianza kuimagine kwa jinsi ambavyo MC Pilipili alikuwa ni mpole, alikuwa anaongea na kila mtu, alafu kweli afe kifo cha maumivu bana, hilo ni jambo ambalo linatuumiza wote, linatuumiza sana Watanzania. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni chaneli yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema rafiki yangu.
Malango ya jua kupunga, pole sana na kazi, pole sana na shughuli za jioni, pole sana na kujituma, pole sana na kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo. Kama umerudi na umebarikiwa kupata chochote, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Kama haujapata chochote mpaka sasa hivi, toka umeanza kufanya kazi, toka umejituma siku ya leo, Mungu bado ana kesho yako nzuri. Ninakukaribisha katika malango ya jioni ya siku ya leo, tunapokwenda kuangalia neno la faraja ambalo litalala na sisi, litatupa faraja, litatufanya tuweze kulala vizuri, litatupa tena tumaini ili kesho tuweze kuamka vyema. Usisahau kwamba kesho tutakuwa na ibada saa 12 asubuhi hapa hapa Instagram, TikTok. Karibu, karibu sana katika malango ya jioni, malango ya usiku, malango ya jua kupunga. Pole sana na kazi, pole sana na shughuli za jioni, pole sana na kujituma, pole sana na kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo. Kama umerudi na umebarikiwa kupata chochote, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Kama haujapata chochote mpaka sasa hivi, toka umeanza kufanya kazi, toka umejituma siku ya leo, Mungu bado ana kesho yako nzuri. Ninakukaribisha katika malango ya jioni ya siku ya leo, tunapokwenda kuangalia neno la faraja ambalo litalala na sisi, litatupa faraja, litatufanya tuweze kulala vizuri, litatupa tena tumaini ili kesho tuweze kuamka vyema. Usisahau kwamba kesho tutakuwa na ibada saa 12 asubuhi hapa hapa Instagram, TikTok. Karibu, karibu sana katika malango ya jioni, malango ya usiku, malango ya jua kupunga. Pole sana na kazi, pole sana na shughuli za jioni, pole sana na kujituma, pole sana na kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo. Kama umerudi na umebarikiwa kupata chochote, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Kama haujapata chochote mpaka sasa hivi, toka umeanza kufanya kazi, toka umejituma siku ya leo, Mungu bado ana kesho yako nzuri. Ninakukaribisha katika malango ya jioni ya siku ya leo, tunapokwenda kuangalia neno la faraja ambalo litalala na sisi, litatupa faraja, litatufanya tuweze kulala vizuri, litatupa tena tumaini ili kesho tuweze kuamka vyema. Usisahau kwamba kesho tutakuwa na ibada saa 12 asubuhi hapa hapa Instagram, TikTok. Karibu, karibu sana katika malango ya jioni, malango ya usiku, malango ya jua kupunga. Pole sana na kazi, pole sana na shughuli za jioni, pole sana na kujituma, pole sana na kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo. Kama umerudi na umebarikiwa kupata chochote, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Kama haujapata chochote mpaka sasa hivi, toka umeanza kufanya kazi, toka umejituma siku ya leo, Mungu bado ana kesho yako nzuri. Ninakukaribisha katika malango ya jioni ya siku ya leo, tunapokwenda kuangalia neno la faraja ambalo litalala na sisi, litatupa faraja, litatufanya tuweze kulala vizuri, litatupa tena tumaini ili kesho tuweze kuamka vyema. Usisahau kwamba kesho tutakuwa na ibada saa 12 asubuhi hapa hapa Instagram, TikTok.